Mungu kumekucha sasa, tumeamka salama kwenye mapambano na kuanza target ya leo. Lakini kabla tujaenda kwenye target ya maisha, target ni hao wenzetu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwamba mwanamke alipewa thamani kubwa ndani ya dunia. Mwanamke alipewa thamani kubwa, thamani ambayo kila mtu thamani ile aliishangaa sana. Watu walishindwa kuelewa kwa nini mwanamke alipewa thamani kubwa. Ni kwa sababu mwanamke ni kiumbe cha ajabu sana. Ni kiumbe ambacho hakuna mtu ambaye anaweza kujifananisha na kiumbe hicho. Walishajaribu watu wengi kujifananisha na wanawake, lakini walishashindwa. Kwa sababu mwanamke ni nani? Mwanamke ni kiumbe cha ajabu sana. Mwanamke anaweza kutoa sehemu kwenda sehemu. Wewe jifikirie mwanaume, unaweza kukutana na mwanamke mara moja tu, lakini yule mwanamke hajui unaishi wapi, hajui unalala wapi, hajui unakaa wapi, maskini ya Mungu. Lakini mwanamke akakubali kuishi na wewe huku hakufahamu wala hajawahi kukuona hata siku moja. Kwa hiyo narudia kusema kwamba mwanamke ni kiumbe cha ajabu. Mwanamke ni kiumbe ambacho hakielewi wapi kinakaa, wapi kinasali, wapi kinaishi, ni wapi kinafanya matumizi yake ya kawaida. Ni kiumbe ambacho hakielewi. Kwa hiyo wewe kama mwanaume lazima ujue kwamba mwanamke hutakiwi kumwamini sana, kwa sababu ni kiumbe cha ajabu. Lakini pia mwanamke huyo huyo anaweza kukufanya ukaishi kwa amani, amani iliyojaa tele, ukasahau kama duniani kuna kufa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wako watu wengi wanatafuta hela. Hawatafuti hela kwa sababu wanatafuta hela ziwe hela zao. Wanatafuta hela kulisha familia ambayo zina wanawake. Wanawake hao hao ndio wanaotuzalia watoto, wanawake hao ndio wanalea watoto wetu, wanawake hao hao ndio mama zetu, wanawake hao hao ndio dada zetu. Lakini lazima nikwambie hili leo, ukawa unalijua kwamba mwanamke ni kiumbe ambacho hakieleweki, ni kiumbe ambacho kinachokuja na kupotea. Sikiliza, leo bila kujua wala bila kujali, nitakwambia madhara matano ya wanawake ili ujue kwamba wanawake wanabadilika kisaikolojia kila muda. Sikia, wakati unajiandaa kwenda kupokea mambo matano ya wanawake, kaa fuatilia sana TikTok yangu, utajua namna wanawake walivyo, kwa sababu mwanamke anaweza kampenda mtu ambaye anazungumza naye kutoka mbali, ambaye hajawahi kumuona hata siku moja, yaani anazungumza naye kupitia simu mpaka anafunga safari kutoka alipo kwenda sehemu alipo mwanaume, huku hajawahi kumuona wala kumsikia. Mwanamke ni mtu ambaye anabadilika kwa wakati na masaa. Utamkuta saizi yuko hivi, lakini baadaye ukienda utamkuta yuko hivi, lakini kesho kutwa ukienda utamkuta yuko hivi. Kwa hiyo mwanamke ni kiumbe ambacho kinabadilika badilika rangi. Yaani ninaweza nikasema mwanamke na kinyonga hawatofautiani kabisa. Sikiza nikwambie. Wakati unaendelea kunifollow kwenye TikTok yangu, tafadhali naomba angalia sana kwamba wakina mkoba ni wengi, kuwa makini, ni follow kwa makini. Nitaendelea kukwambia madhara ya wanawake. Unajua wanawake naweza nikasema ni viumbe ambavyo ni vizuri, ni viumbe ambavyo kwanza havijali, kwanza vina mamlaka ya kumbadilisha mtu wa aina yoyote. Huo ndo uzuri wa mwanamke, kwamba mwanaume hata awe mbaya vipi, akishampenda mwanamke, mwanamke hata awe mbaya vipi, akimpenda mwanaume, Basi yule mwanaume hata kama alikuwa ni jambazi, hata kama alikuwa asali, hata kama alikuwa haendani na jambo lolote, basi mwanamke anaweza akambadilisha mwanaume. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya huyu mwanamke ambaye aliitwa Hawa. Hawa ni mwanamke ambaye alimbadilisha Adamu. Adamu akajikuta amefanya tukio la ajabu ambalo mpaka leo mtu anaitwa mwanaume anahangaika, anapambana. Ndio maana nimeamka nawaambia kwamba tuangalie target yetu ya leo ni nini. Target yetu ya leo tunapambana kuipambania target. Nitaendelea kuambia madhara ya wanawake. Kwa hiyo dondosha comment yako kama wewe ni mwanamke au ni mwanaume, dondosha comment yako hapo juu ili tujue ni namna gani wanawake wanahitaji support na mawazo sana juu ya hili.